Sasa tunafika katika safari yetu ya hekima leo katika Mwanzo sura ya 4, ambapo wazao wa Adamu na Hawa wanaanza kuingia kwenye kurasa za historia ya wanadamu, na ni lazima nikueleze, haitakuwa picha nzuri hata kidogo. Mwanzo sura ya 4 inaanza vizuri katika chumba cha kujifungua. Tuliona hilo mara ya mwisho. Mistari ya 1 inasema, Adamu alimjua Hawa mkewe, naye akapata mimba na kumzaa Kaini akisema, nimepata mwana kwa msaada wa Bwana. Haichukui muda mrefu kabla Hawa arejee katika chumba cha kujifungua, akamzaa ndugu yake Abeli. Mstari wa 2 unaendelea kutuambia kwamba hawa wavulana wawili walikuwa na kuchagua kazi tofauti. Kaini alikuwa mkulima, Abeli alikuwa mchungaji. Kwa njia zote hizo ni kazi nzuri. Hakuna wetu angeweza kuishi leo kama si kwa ajili ya wachungaji na wakulima. Sasa kumbuka kwamba hawa wavulana wanakuwa nje ya bustani ya Edeni na wanajua vizuri historia ya wazazi wao. Wanaelewa vizuri mfumo wa dhabihu za ukombozi wa Mungu, na tunajua hilo kwa sababu mstari wa 3 unatuambia hapa, katika kipindi fulani Kaini alileta kwa Bwana sadaka ya mazao na Abeli pia alileta mzaliwa wa kwanza wa kundi lake, yaani kundi lake la kondoo. Sasa kifungu hiki hapa katika kipindi fulani kinapotafsiriwa kwa maana halisi kinamaanisha mwishoni mwa siku. Hii inarejelea mwisho wa mwaka, ikimaanisha kwamba dhabihu hii ni tukio la kila mwaka. Mungu alikuwa awafundisha njia ya kumkaribia, ilikuwa kupitia dhabihu ya kila mwaka ya ukombozi. Sasa hatujapewa mtaala wa nyumbani wa Kaini na Abeli, lakini hawakuja na wazo hili peke yao, wakipanga mawe juu ya mengine, wakiua mnyama asiye na hatia na kuuchoma kwenye madhabahu. Hapana, hapana, hili lilikuwa wazo la Mungu. Hili lilikuwa mpango wa Mungu. Hii dhabihu ya kila mwaka inakuwa tamko la utiifu la wanadamu kuhusu mpango wa Mungu wa ukombozi kupitia dhabihu. Hii ni tamko lao la imani katika Mwokozi anayekuja. Hivyo hapa wanakuja Kaini na Abeli, bila shaka pamoja na wazazi wao Adamu na Hawa, wakijitokeza kufanya dhabihu hii ya kila mwaka. Sasa hatujapewa taarifa, lakini naamini madhabahu hii ilianzishwa miongo kadhaa mapema upande wa mashariki wa bustani ya Edeni, pale pale katika uwepo wa wale kerubi ambao bado wanasimama pale na upanga wao wa moto, ikikumbusha Adamu na Hawa kuhusu kufukuzwa kwao na haja ya ukombozi. Lakini mwaka huu kitu tofauti kinatokea. Wakati familia inafika, Kaini anafanya kitu kibaya sana na kwa ujasiri. Anatoa hapa dhabihu isiyo na damu ya matunda na mboga kutoka kwa kazi yake mwenyewe shambani. Abeli anatoa mwana-kondoo kama Mungu alivyokuwa ameagiza. Kifo cha mnyama msafi akifa kwa ajili ya mwenye dhambi mwenye hatia. Sasa Mungu hasitishi muda kujibu hapa katika mstari wa 4. Na Bwana alimtazama Abeli na dhabihu yake, lakini kwa Kaini na dhabihu yake hakuwa na mtazamo. Hivyo Kaini alikuwa na hasira sana na uso wake ulidondoka. Sasa watu wengi wanaamini Kaini, unajua, hakupewa haki na Mungu, na maanisha alikuwa na bahati mbaya kiasi gani kuingia kwenye kilimo wakati kaka yake alijishughulisha na mifugo, na unajua, Mungu alipendelea wanyama kuliko mboga. Hiyo siyo shida hapa. Ukisoma maelezo yaliyoandikwa katika sura 5 za Mwanzo kuhusu umri wa Adamu na wanawe, utaona kwamba Kaini ana umri wa takriban miaka 120 wakati tukio hili linatokea. Sasa kabla ya mafuriko, mababu zetu waliishi katika miaka hii ya awali ya dunia safi mpya iliyoundwa. Waliishi kwa mamia ya miaka. Kwa kweli, Mwanzo 5 na mstari wa 5 unatuambia kwamba Adamu aliishi miaka 930. Hiyo ni mishumaa mingi kwenye keki yako ya siku ya kuzaliwa. Kaini na Abeli ni vijana kwa kiasi fulani, ingawa wako katika miaka yao ya mapema ya 100, na ninabainisha hilo kwa sababu Kaini na Abeli wametoa dhabihu hii ya kila mwaka labda mara 100 tayari. Lakini wakati huu Kaini anajiambia, unajua, nimechoka kupata mnyama kwa ajili ya kaka yangu.
Kazi yangu ni muhimu kwa Mungu. Ninatenda kazi kwa bidii kama Abeli, na mwaka huu nitaifanya kwa njia yangu mwenyewe. Na hebu nikueleze, nyoka hajakuwa likizo. Kwa miaka 100 iliyopita atatumia mkakati ule ule kwa Kaini ambao alitumia kwa mama wa Kaini, Hawa. Je, Mungu alisema kweli hivyo? Namaanisha, hebu tuwe wazi. Je, inabidi iwe hivi? Hii ni sawa kwako? Na zaidi ya hayo, umefanya dhabihu hii mara 100 kwa njia ya Mungu. Sasa ni wakati wa kuifanya kwa njia yako, na nadhani Mungu atadhamini ukweli kwamba ulikuja mwaka huu kutoa dhabihu kutoka kwa kazi ngumu ya mikono yako mwenyewe. Mungu si mfinyu wa mawazo. Inasikika kama jambo la kawaida, sivyo? Musa anaandika hapa katika mstari wa 4, Bwana alimtazama Abeli na sadaka yake, lakini kwa Kaini na sadaka yake hakuwa na mtazamo. Mungu alitazama dhabihu ya Abeli. Mwandishi wa Waibrania 11 aliweka hivi: Mungu alikuwa akimpongeza Abeli kwa kukubali zawadi zake. Hii inaweza kutafsiriwa kwa maana halisi, Mungu alishuhudia juu ya zawadi zake, yaani juu ya dhabihu ya Abeli. Kwa maneno mengine, Mungu hakumpa zawadi ya wokovu. Mungu hufanya jambo kila mwaka, onyesha kwamba anakubali dhabihu hizi. Hatujapewa maelezo maalum hapa jinsi Mungu alivyodhihirisha kukubali kwake, lakini naamini vifungu vingine vinajaza maelezo. Katika Agano la Kale, Mungu alionyesha kwa wazi ukubali kwake dhabihu na mwabudu. Vipi? Kwa moto kutoka mbinguni. Wakati Mungu alikubali dhabihu ya Haruni katika Walawi sura ya 9, alifanya nini? Alituma moto kutoka mbinguni na kuiteketeza juu ya madhabahu hiyo dhabihu ya kuteketezwa. Mungu alikubali dhabihu ya Gideoni katika Waamuzi sura ya 6. Vipi? Kwa kutuma moto kutoka mbinguni kuiteketeza. Unakumbuka Eliya na makuhani wa Baali walipoweka imani yao kwenye majaribio. Unakumbuka Mungu wa uongo Baali hakujibu, lakini Mungu alijibu. Alishuhudia kwa mtumishi wake Eliya kwa kutuma moto kutoka mbinguni kuiteketeza hiyo dhabihu. 1 Wafalme 18. Wakati Mfalme Daudi alipoleta dhabihu kwa Mungu katika 1 Nyakati 21, Mungu alijibu kwa kutuma moto kutoka mbinguni juu ya madhabahu hiyo. Pia baadaye wakati Sulemani alitakasa hekalu katika 2 Nyakati 7, Biblia inasema moto ulishuka kutoka mbinguni na kuiteketeza kila dhabihu. Moto kutoka mbinguni ulikuwa ushuhuda wa Mungu wa kukubali. Mwaka baada ya mwaka, naamini Adamu na Hawa walifika kwenye ukingo wa bustani pamoja na wana wao na wakatoa sadaka zao kwenye ile madhabahu. Bwana alithibitisha idhini yake. Vipi? Kwa kutuma moto kutoka mbinguni na kuiteketeza sadaka yao. Lakini mwaka huu, hata hivyo, sadaka ya Kaini imebaki bila kuguswa. Kwa maneno mengine, hakuna moto unaoshuka. Hii ni aibu kamili. Hii ni aibu ya hadhara. Na naamini kwamba nyoka yule mzee labda alinong'oneza moyoni mwa Kaini, Mungu anapendelea wewe, ni mzuri kama Abeli. Kwa hivyo wivu katika moyo wa Kaini unaanza kuwaka hadi kufikia hatua kwamba kabla mwaka huo haujaisha, Kaini atamua ndugu yake mdogo Abeli. Na Abeli anakuwa mfuasi wa kwanza wa Mungu kuuawa kwa ajili ya imani yake. Unajua, hadi leo wapendwa, dunia inaweza kugawanywa kama hawa ndugu wawili, kati ya wale wanaofuata njia zao wenyewe na wale wanaofuata njia ya Mungu. Katika kitabu cha Agano Jipya cha Yuda, dini za uongo zinatajwa kwa wazi kama njia ya Kaini. Mstari wa 11 inasema kimsingi hivi: nitakuja kwa Mungu kwa njia yangu mwenyewe. Nitakwepa mazungumzo yote haya ya dhambi na hatia na dhabihu na hitaji la Mwokozi. Nitamletea Mungu kile nilichokifanya kwa mikono yangu mwenyewe. Sawa, tatizo ni kwamba huwezi kufika kwa Mungu kwa njia yako. Kwa kweli, mlango wa nyumba ya Mungu umefungwa.
Kuna ufunguo mmoja tu utakaofungua, na ufunguo huo una umbo la msalaba, msalaba wa Kristo ambaye alikuwa dhabihu ya mwisho kwa ajili ya dhambi. Unaona, Yesu alisema, mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Hakuna anayeja kwa Baba ila kupitia mimi, Yohana 14 mstari wa 6. Unapoweka imani yako kwa Kristo pekee, mlango huo wa kuingia mbinguni unafunguliwa na una uwezo wa kuingia katika uhusiano wa kibinafsi na Mungu kupitia Kristo kama mtoto wa Mungu aliyeondolewa dhambi. Sasa uko katika njia yako ya kuingia mbinguni milele, lakini unakuja kwa njia ya Mungu. Vizuri, hadi safari yetu inayofuata katika neno la hekima lililoongozwa na Mungu. Na iwe neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.